Wananchi wa kijiji cha Lusitu, kata ya Luponde, halmashauri ya mji wa Njombe, wamelazimika kuchangishana zaidi ya shilingi milioni 6.5 ili kujenga mradi wa maji utakaowasaidia kuepukana na adha ya kufuata maji mabondeni hadi majira ya usiku. Kutokana na jitihada za wakazi hawa, serikali ya wilaya ya Njombe chini ya mkuu wa wilaya Kissa Kasongwa imelazimika kufika na kuwaunga mkono kwa kuchangia zaidi ya milioni 1, huku akiagiza wakala wa maji vijijini RUWASA kuhakikisha inawasaidia kupatikana maji ndani ya wiki 3.
Kwa hapa umenitua mibidi, nachukua maji nimechanga, nilikuwa na kamradi kadogo nikatoa 250,000 nimeleta kamradi pale. Na wenzetu hawa wakaona kumbe hawa wenzetu wamefanya kazi. Na wao wakaunga tela hapo wakaenda kuchukua hayo maji. Lakini nashukuru kwa sababu umeleta na umesema hawa watu wataala watatuletea nazi kwenda kwa naoga kwa siku mara tatu. Nashukuru sana. Nashukuru kwa mchango wako huo, uendelee. Wewe ndio Mama Samia. Unaniona nimevaa Samia.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru kwa hili. Kwanza neno ulilolitoa hapa limefurahisha wananchi wote na tumefurahi na tumeweza kucheka. Uzalua wetu ilikuwa pengine ni hoja ya kutuzuia kwenye shughuli yetu. Shida tulionayo hapa, hawa mama mnaowaona ndio wajasiriamali wanaoilisha Njombe na Dar es Salaam. Huko shambani wanakotoka shambani kulima, wanaporudi jioni kufika hapa waende mtoni wakachote maji. Hiyo ndio kero namba moja iliyotufanya sasa sisi wa baba kuingia kazini. Na hata ofisi yetu ya kata ilitambua. Hata ofisi tulifika tukaongea na mtendaji wa kata kwamba mtendaji wa kata, hili tunaomba tufanye sisi kama sisi kupitia shida tulionazo. Kwa maneno yenu matamu ya leo kutuunga mkono, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Ilituma roho sana, tuna shida. Kama bahati nzuri umefika hapa, kama ungetembea waone wamama hawa wanatembea umbali wa kilomita 5 kwenda shambani kulima. Jioni wanarudi hizo kilomita 5 wanafika nyumbani. Waende mtoni wakachote maji. Wakati wanazalisha mazao wa Dar es Salaam wale na wa mikoa mingine wale chakula. Hata sasa hivi kama hapa njiani ukipita utakuta magari mengi hapo porini kupakia viazi. Kwa kupitia shughuli hiyo itulazimu kuingia nguvu zetu kufanya hilo jambo, si kana kwamba ilikuwa ni siri. Tuliliweka wazi kwamba sisi tunataka tufanye sisi kama sisi. Kama hatutuona tu tunatembea. Na tuna shughuli nyingi tunazozifanya, hata baba za mitaa tunazilima kwa ajili kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Kwa hiyo niombe nishukuru. Leo tumeridhika na hatunaweza kusema. Tunakushukuru mkuu wa wilaya kutuunga mkono na kutusapoti. Tunaomba waweze tufanyie kazi haraka sana.
RUWASA, mtakuwa mmemaliza lini huu mradi? Maji yanatoka lini kwa wananchi? Waziri wa maji alisema miradi yoyote ya maji ambayo iko kwenye wilaya Njombe ambayo inafanyika na inahitaji support, wizara itatoa support. Miradi yoyote jamani, leteni, tutawapa support. Msikae mkajificha, kwa sababu jukumu la serikali ni kutoa huduma. Na Mheshimiwa Rais anataka tufikishe huduma kila mahala, na pale ambako huduma haijafika wananchi waweze kupewa taarifa ni lini huduma itawafikia. Ninaamini kabisa huu mradi wakati mnauanza hamkuwa na wataalamu, si ndio hivyo? Kwa hiyo inawezekana nyie mnasema tenki, labda pale halitakiwi tenki, labda kuna utaalamu tu wa mserereko inatakiwa. Kwa mimi nafikiri tuwasikilize na RUWASA, alafu mimi kama mkuu wa wilaya nitatoa conclusion ya mwisho.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nisitumie muda mwingi kwa kuwa wenzetu tayari kuna kitu washakifanya na kama hivyo washakusanya hizo hela na mahitaji yao ni hayo ambayo wameyasema. Kupitia ofisi yetu ya RUWASA sisi tutakuwa tayari kwa kuwasaidia hayo yaliyopelea yote mawili, tenki pamoja na hayo mabomba, lakini pia na utaalamu, ambapo ninaposema utaalamu kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kweli mmefikiria kujenga tenki na mmeanza huko kwenye chanzo, lakini na sisi hatuna budi tukajilizishe kile mlichokifanya, je, kina ubora gani, alafu tukimbie kwa pamoja. Na hivi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia mkutano huu wa leo hatutopoteza muda. Leo tunamaliza mkutano, kesho wataalamu watakuja, tutaomba ushirikiano mwenyekiti wa kijiji na hao vitongoji wanaohusika wawapokee ili tupite kwenye iko chanzo na tuangalie wapi tunatarajia kulijenga tenki, yani tujihakikishie kwa kuwa nyesi mshaanza, lakini tunahakikisha na pia tunaendelea kwa pamoja. Kwa hiyo hayo yote yaliyopelea mawili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tutayatekeleza.
Wanasema mabomba yaende kwenye mitaa, yani kule kwa wananchi. Kwa hiyo sio tu 170,000 hapo, muangalie mfanye kwa kiwango kikubwa, ili hawa wananchi ile kazi ambayo wameifanya waweze kuona kwamba serikali kweli imeweka mkono na imetua kwa kishindo. Kwa kweli nishukuru sana RUWASA, nishukuru Wizara ya Maji, na niseme msisahau kuyapima maji. Myapime maji yaonekane kama ni salama, hata mnapoleta baadaye mradi mkubwa. Aturudi tena nyuma. Huu unaweza ukaboreshwa, ukawekewa hela nyingi, ukasanifu mradi mkubwa zaidi. Na mimi kama mkuu wa wilaya niliposikia hili jambo wananchi wamechangia milioni 6, nikasema mimi kama mkuu wa wilaya na mimi naenda kuwachangia wananchi wangu. Lakini kwa sababu nimekuja na makamanda hapa, nimekuja na wenzangu, tuchangie wote kwa pamoja. Hapo vipi? Mbunge anatoa shilingi ngapi?
Mheshimiwa mbunge anachangia shilingi milioni 1.
Safi sana. Jamani, nampa nafasi anaongea. Ngoja kwanza tukabidhi hizi hela. Hapo vipi? Kwa sababu mimi nimechangisha 1,020,000, kwa maana amekuja kumalizia afisa maendeleo pale, na mbunge ametoa milioni 1. Hizi mtafanya maendeleo mengine yoyote, kwa sababu swala la maji RUWASA inaenda kumalizia. Nyinyi msiliguse tena, hilo limeshaisha. Na hii ndiyo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan.